Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena kwa mpenzi wake Mwenyezi Mungu mtukufu tumekutana. Lengo na makusudio kujuzana mawili matatu, na leo hasa tuko katika kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu Qur'an. Tunaangalia faida zilizomo ndani ya hii Qur'ani ambazo tukizitumia tunanufaika sote, sisi wazungumzaji na nyinyi pia wafuatiliaji na watazamaji wa hivi vipindi vyetu pendwa, mnakuwa nyinyi ni mwenye kunufaika. Sasa leo nitaongelea hili jambo la masuala ya biashara, hususan labda una shamba au una kiwanja au una nyumba au una gari unataka kuiuza lakini haiuzikani. Umetumia mbinu mbalimbali imeshindikana. Leo nakuelekeza njia nyepesi sana. Njia yenyewe utachukua udhu. Na baadhi ya watu huwa vitu vyao vinashindwa kuuzikana kwa sababu gani? Wao wenyewe wanakuwa wamefanywa ima sihiri au hasadi au wamefungwa vifungo ambayo inapelekea kwamba hata kitu chake akiwa anakiuza, wakati anakinadi watu wanakuja wanakitazama wanaona ni kizuri, lakini baadaye kile kiza alichonacho yeye ndio kinaziwilia hayo mambo yote. Kwa hiyo cha msingi nakushauri, chukua ngaka, koga ngaka na maziwa pamoja na chumvi ya mawe. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeondosha kwanza vile vifungo na kile kiza, nuksi, hasadi zilizoko, alafu baada hapo ndio fanyia kisomo sasa ile sehemu husika. Kwa hiyo utachukua maji, utachukua chumvi ya mawe, utachukua na ngaka, utasoma swalatu ala nabi, ile swalatu Ibrahimia mara 7. Ukishamaliza, kuna hii sura inaitwa surati Yasini, utaisoma mara 3. Ukishaisoma mara 3, ukimaliza utasoma tena suratu Ibrahimia, ile suratu ambayo mara nyingi tunaitumia katika swala. Umeona? Utaisoma tena mara 7. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utachukua vile vitu ambavyo ni ngaka, chumvi ya mawe, utavichanganya katika maji, alafu utatia manuizi, utaenda kulashia ile sehemu husika. Kwa uchache ni siku moja kulashia, na kwa wingi ni wiki moja. Kwa kati na kati ni siku 3 mpaka siku 5. Bi maana kwa mfano kama leo umemaliza kusoma, unaweza kuchukua ile ukalashia lashia ile sehemu husika, au kama ni gari ukailashia Mwenyezi Mungu, ile gari naisafisha ili niweze kuiuza, na kama ilikuwa ina nuksi, mikosi, kiza, hasadi, vyote viweze kuondoka, hii gari niweze kuiuza. Kama ni shamba pia ni hivyo hivyo, kama ni kiwanja pia ni hivyo hivyo, na kama ni nyumba pia ni hivyo hivyo, au kama ni mashine pia ni hivyo. Jambo lolote ambalo ulikuwa umelikusudia kulifanyia biashara, fanya hivyo. Na hata kwa wale ambao utakuta wana bidhaa zao, labda mtu ana duka lakini duka lenyewe halipati wale wateja, umeona, hata akipata ni wateja ni wachache, basi tumia njia hii. Ukitumia njia hii utastaajabu sana, sio kidogo, utastaajabu sana sana sana. Fanya hivyo, utakuja kunikumbuka. Kwa ndugu zangu, nikuage kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutaonana katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum.
Hii ni Mtoro TV.